Na BBC asubuhi hii. Rais wa Marekani Donald Trump na wafuasi wake wataka kurudiwa kuhesabiwa kura katika jimbo jingine la Wisconsin. Jamii ya Wanyarwanda walioko nje ya nchi yasemekana kula kiapo cha utii kwa chama tawala kinachowadhibiti raia wa taifa hilo waishio ughaibuni.
Ndahiye nemeza kandi nsezeranya ko.
Kiongozi wa eneo linalojitawala la Tigray nchini Ethiopia hapa kuendeleza mapigano kama inavyofanya serikali kuu ya nchi hiyo. Lakini kwa nini eneo hilo linadhani lina nguvu kuishinda serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed?
Wanaiongoza Tigray wamekuwa uongozini zaidi ya miaka 27, kwa sababu hawa ni watu ambao wamejiweza kiuchumi, kivita, wanajeshi zaidi ya 250,000.
Na watu wanne wameripotiwa kufariki nchini Uganda wakati wa makabiliano ya polisi ya nchi hiyo na wafuasi wa mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine. Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa hizi kwa kina, msikilizaji, na mpisha mwenzangu Hamida Abubakar hakusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Skola. Kikosi cha ulinzi cha Australia kimechapisha ripoti katika uchunguzi wake wa wanajeshi wanaotumikia Afghanistan wakichunguza visa 57 katika kipindi cha miaka 11 kuanzia mwaka 2005. Omari Mkambara na tathmini ya kina.
Ripoti hiyo inaelezea visa 23 vya madai ya mauaji haramu ya raia 39 wa Afghanistani pamoja na wafungwa vilivyotekelezwa na wafanyakazi 25 wa vikosi maalum. Inasemekana operesheni zilifanywa kinyume cha sheria na kuchukua hatua mikononi mwao. Kabla ya kutolewa kwa ripoti hiyo, Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema matokeo hayo yanaweza kusababisha baadhi ya watu kufunguliwa mashtaka ya jinai. Takriban wanajeshi 40,000 walihudumu katika kikosi cha NATO nchini Afghanistan, huku 41 wakiuawa.
Idara ya afya ya Marekani imesema chanjo mbili za virusi vya korona zilizotengenezwa na kampuni za dawa ya Pfizer na Moderna zinaweza kuidhinishwa na kuwa tayari kusambazwa kote nchini humo ndani ya wiki moja. Tangazo hilo lililofanywa na katibu wa afya na huduma za binadamu Marekani Alex Azar linakuja wakati vifo kutokana na virusi hivyo vimepita robo milioni. Azar amesema chanjo hiyo inaweza kuanza kutolewa kabla ya mwisho wa mwaka ambapo chanjo milioni 40 zitapatikana.
By the end of December, we expect to have about 40
Ifikapo mwishoni mwa mwezi Desemba, tunatarajia kupata dawa milioni 40 ya chanjo hizo mbili zikiwa tayari kusambazwa kwa takriban watu milioni 20 wa Marekani, na tutaendelea bila shaka kupeana chanjo baada ya hapo.
Of our most vulnerable Americans, and production, of course, would continue to ramp up after.
Hatimaye ni kwamba taifa la Ethiopia limekanusha kulenga raia wake wakati wa kupambana kumaliza uasi katika jimbo la Tigray. Vikosi vya serikali vinasema vinaendelea kusonga mbele na kudhibiti hali, ingawa taarifa halisi za mzozo huo ni ngumu kuthibitisha. Uongozi wa Tigray umesema umekuwa ukipigana, lakini wameshtumu serikali kwa kulenga raia wake. Hii ni BBC.
Ni muktasari wa habari kuu za ulimwengu uliowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa Kiswahili ya BBC ikikutangazia kupitia Radio Paidha Uganda, CGFM nchini Tanzania, Radio Sahara nchini Kenya na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Marekani Donald Trump amewasilisha maombi ya kutaka kura katika jimbo la Wisconsin kurudiwa kuhesabiwa. Trump anataka kura kuhesabiwa upya katika majimbo mawili makubwa ambayo yana idadi kubwa ya wafuasi wa chama cha Democrat, akidai kwamba wizi wa kura ulifanyika katika majimbo hayo. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Zoezi hilo la kuhesabu upya kura linatarajiwa kuanza leo Alhamis na ni lazima likamilike kabla ya Disemba 1. Trump amelipa dola milioni 3 zinazohitajika ili kura hizo zihesabiwe upya. Kwa kawaida, shughuli ya kurudia kuhesabu kura kote Marekani huwa haibadilishi hesabu ya kwanza. Waziri wa mambo ya nje wa jimbo la Georgia, Brad Raffensperger, amesema kwamba marudio ya hesabu ya kura katika jimbo la Georgia huenda yasibadilishe ushindi wa Joe Biden. Nayo mahakama kuu katika jimbo la Pennsylvania imesema kwamba Itakubali kesi ya Rais Donald Trump ya kupinga maelfu ya kura zilizopigwa kwa njia ya posta katika kaunti ya Philadelphia ambazo hazikuwa na taarifa za mpigaji kura kwenye bahasha. Wakati huo huo, idadi ya watu ambao wamekufa nchini Marekani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona imefika robo milioni kwa mujibu wa chuo cha John Hopkins. Kwa wastani watu 160,000 wanaambukizwa virusi hivyo kila siku, ikiwa ni ongezeko la asilimia 80 kwa muda wa wiki mbili. Maambukizi yameongezeka katika majimbo yote 50. Jumla ya watu 1155 wanafariki kila siku kutokana na korona. Marekani ndilo taifa lenye maambukizo mengi na idadi kubwa ya vifo kuliko nchi nyingine yoyote ulimwenguni.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Wanachama wa chama cha raia wa Rwanda waishio ughaibuni, yani diaspora, wanasema kwamba wamekuwa wakitishwa na ndugu zao kutekwa nyara kama sehemu ya msako wa kimataifa unaofanywa na taifa hilo dogo la Afrika ya Mashariki. Uchunguzi wa BBC umegundua ushahidi wa uwepo wa madai hayo na raia hao kula kiapo. Taarifa ya mwandishi wa BBC Andrew Harding inawasilishwa hapa na Fatuma Abdallah.
Ndahiye nemeza kandi nsezeranya ko.
Video zilizovuja kuhusu sherehe ya kula kiapo yenye utata katika ubalozi wa Rwanda mjini London. Watu ambao ni raia wa Rwanda wanaonekana kuwa 30 hivi wanaapa kula kiapo cha kulinda chama tawala, lakini pia kuapa kuitumikia hadi kufa kwao. Je, watu hapa wanashinikizwa kula kiapo?
Oh, absolutely.
Kabisa, ni aidha kuchukua kiapo au wewe ni adui, ni baina ya nyeupe au nyeusi.
Black and white.
David Himbara ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rwanda. Wakati mmoja alikuwa kiongozi katika nchi hiyo ndogo iliyopo Afrika Mashariki na hatimaye kukimbilia nchini Canada kutafuta hifadhi kutokana na maisha yake kuwa hatarini. Kula kiapo ni jambo la kawaida hasa kwa wale wanaoishi ughaibuni, anasema.
You know, they call it
Hii serikali waita serikali ya kiimla, lakini hili sio jina sahihi. Ni serikali ya kimabavu, serikali ambayo inataka kugandamiza raia wa Rwanda kwa kila namna, hata wale waishio ughaibuni.
even in diaspora.
Ubalozi wa Rwanda ilitudokezea kwamba hakuna mtu yeyote alilazimishwa kufanya hivyo, lakini tumezungumza na mtu mmoja ambaye tulithibitisha kuwa alikuwa katika chumba hicho kwa ajili ya sherehe hiyo mjini London mwaka 2017. Amesema yeye pamoja na watu wengi tu walikula kiapo kutokana na uoga kwa ajili ya kulinda usalama wa familia zao nchini Rwanda. Nchi ya Rwanda imekuwa ikitajwa kama nchi iliyo na mafanikio makubwa barani Afrika. Tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, nchi hiyo imekuwa ikitawaliwa na rais mmoja tu, Paul Kagame. Serikali yake imeleta mabadiliko makubwa kwa kukabiliana na umaskini, lakini haikubali kukosolewa ndani ya nchi hiyo na ughaibuni.
Amerika n'Uburayi, Aziya na Oseyaniya nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda.
Kulikuwa na ghadhabu na hasira mapema mwaka huu baada ya mwanamuziki maarufu wa Injili alipofariki akiwa gerezani baada ya kushutumiwa kwa kuvuka mpaka wa Rwanda kinyume na sheria. Wakosoaji wengine pia wametishiwa na wengine hata kuuawa.
If you're Rwandan, it's simply safer to stay silent.
Huyu hapa ni Sarah Jackson kutoka shirika la kimataifa la Amnesty.
The Rwandan government's tactics of targeting Rwandans abroad instills fear in Rwandans globally who are afraid to speak out, who has an enormous chilling effect, not just in Rwanda, but outside the country too.
Mbinu ya serikali ya Rwanda ya kuwatishia wanaoishi ughaibuni imesababisha uoga mkubwa sana na kuwakera wengi, na sio tu Rwanda bali wale wanaoishi nchi za nje pia.
Na sio tu wakosoaji peke yao au wapinzani wa serikali tu ndio wanaolengwa.
My brothers were on.
Kaka zangu walikuwa kwenye basi wakatolewa ndani na kaka zangu hao wawili kutekwa, na bado sijawahi kuwaona.
No.
Noel Zahambamwe alizungumza na mimi kutoka nchini Australia. Anaamini kaka zake waliotekwa waliuawa nchini Rwanda kama mwaka mmoja hivi uliopita ili kumwadhibu.
Noel anasema kwamba ametishiwa baada ya kukataa kuwa jasusi kwa Wanyarwanda wanaoishi katika mataifa ya ng'ambo kwa niaba ya serikali ya Rwanda.
Why they can't let the family know where their bodies are so that they can organize a formal funeral for them?
Mbona wasiwajulishe familia mahala ambapo miili yao ipo? Tunaweza fanya mazishi.
No.
Nahisi vibaya sana kwa sababu hawajawahi kujihusisha na masuala ya kisiasa haya.
Desperate. They've never been in any political party. Why should they be paid such heavy price for doing nothing?
Kwa nini wafanyiwe hivyo? Kama Wanyarwanda tumechoka na tunahitaji amani.
One is we are tired. So we need the peace.
Vile vile tunahitaji uongozi bora kwa kila mtu na wala sio kwa wachache.
And we need leadership that can stand for everyone, not for some.
Leo wakosoaji wa serikali ya Rwanda wanailinganisha na serikali ya Korea Kaskazini, lakini viongozi wanasema kuwa wamechoshwa na uongo unaosambazwa na wakosoaji wachache ambao wanajaribu kuichafua jina la Rwanda na kuvuruga juhudi ya nchi hiyo ya kumaliza umaskini na kuboresha maisha ya raia wake.
Ni Fatuma Abdallah huyo akiwasilisha taarifa ya mwandishi wa BBC Afrika Andrew Harding kutoka Johannesburg, Afrika Kusini. Lakini hata hivyo, mamlaka za Rwanda zimesema madai hayo ni uongo. Kiongozi wa eneo linalojitawala la Tigray nchini Ethiopia ameapa kuendeleza mashambulizi wakati ambapo majeshi ya serikali yametoa miji miwili katika eneo la kaskazini mwa Tigray ambapo majeshi watiifu wa chama cha kisiasa cha eneo hilo yanapigana na yale ya serikali kuu. Viongozi hao wamethibitisha kushindwa, lakini wanasema ni changamoto ya muda tu na kuapa kushinda serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Waziri Mkuu wa Ethiopia anasema majeshi yake yanaelekea katika mji mkuu wa Tigray, Mekelle. Mamia ya watu wameripotiwa kufariki katika kipindi cha ghasia za wiki mbili. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Pembe Afrika Asli Galgalo, na kwanza anaeleza hali halisi ilivyo nchini Ethiopia kwa sasa.
Mapigano bado yanaendelea kama unavyojua. Waziri mkuu wa nchi hiyo alisema hatawacha mapigano katika nchi hiyo hadi awaweke viongozi wa TPLF watie mbaroni kwa zile makosa ambao wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu. Vikosi vya Ethiopia wamesema kuwa wameteka miji miwili katika jimbo hilo la Tigray na iko chini ya serikali sasa.
Kipi hasa kinamfanya kiongozi wa jimbo la Tigray kuhisi kwamba ana nguvu ya kushindana na jeshi la Ethiopia?
Wanaiongoza Tigray wamekuwa uongozini Ethiopia kwa zaidi ya miaka 27, kwa sababu hawa ni watu ambao wamejiweza kiuchumi, kivita, ni watu ambao wamekuwa wamejiamini sana. Wanajeshi zaidi ya 250,000. Hao ni wanajeshi wengi sana, na watu wengi wanasema kwamba hao ni wanajeshi wengi zaidi kuliko hata wale Ethiopia wako nayo, lakini hii ni jambo ambalo hatuwezi thibitisha kwa sasa. Na pia Tigray ni eneo moja ambapo wamezoea sana mambo ya vita, kwa sababu ile vita imekuwa baina ya Ethiopia na Eritrea mwaka wa 1998 hadi 2000, na ni watu wengi ambao wanaishi huko walitumiliwa ama walitumiwa kupigana mapigano hayo kati ya Ethiopia na Eritrea. Pahala pengi sana pa kujificha, pa kuficha silaha ya wanajeshi kuweza kujiandaa kwa mapigano hayo. Ndo mambo ambayo wamekuwa wakisema kwa muda mrefu sasa.
Naam, Asli, ukiangalia hapa wanaoteseka zaidi ni raia wa kawaida, ambapo ripoti zinasema mamia ya watu wamefariki, lakini wapo ambao wamekuwa ni wakimbizi wakikimbia kutoka Ethiopia na kwenda nchini Sudan. Mpaka sasa, labda juhudi za kutafuta suluhu zimefikia popote?
Tunavyojua ni kwamba watu ambao wanawasaidia ni wale wa UNHCR, wale ambao wametorokea Sudan wanasaidiwa na serikali ya Sudan na UNHCR na Red Cross. Hao ndo ambao wanatoa msaada kwao. Lakini serikali ya Ethiopia pia wiki hii ilitoa taarifa ikasema kuwa iko tayari kuwakubali wale waliokimbia warudi nyumbani, warudi makwao, watachungwa na nchi sasa iko na kuna usalama katika nchi hiyo. Lakini hatuwezi jua kwa sababu hadi sasa vita inaendelea na hatujaona majukumu yote imechukuliwa na serikali kuwasaidia wale watu ambao wametoroka. Maneno ni magumu sana.
Ni Asli Galgalo huyo mwandishi wa BBC Pembe Afrika, kama nilipozungumza naye hapo awali. Kulia kwangu Omari Mkambara, moja kwa moja viwanjani.
Naam, kwa haraka haraka ni kwamba magoli mawili ya Romelu Lukaku Bolingoli yamewasaidia mashetani wekundu Ubelgiji kutinga fainali ya michuano ya UEFA Nations League kwa goli 4-2 dhidi ya timu ya taifa ya Denmark. Nao Italia pia wametinga kwenye fainali hizo baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Bosnia Herzegovina. Lakini Italia na Ubelgiji wanaungana na Hispania na mabingwa wa dunia Ufaransa kwenye kucheza fainali ya michuano hiyo ya UEFA Nations League ambazo hatua za fainali zinatarajiwa kuchezwa kule nchini Italia mwezi Oktoba mwakani.
Lakini kabla ya fainali hizo kufanyika, mataifa ya Ulaya yataanza kampeni zake za kuwania tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia 2022, na mwezi Machi na Juni watakuwa wanaenda kwenye ile michuano ya Euro ambayo itakiwa ilisogezwa hapo mbele. Matokeo mengine ni kwamba England wao walipata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Iceland. Lakini kwa haraka haraka kwenye tennis, kwenye michuano ya dunia ya ATP, Alexander Zverev ameweza kushinda kwa seti 2 ya 6-3 na 6-3 dhidi ya Diego Schwartzman, lakini Novak Djokovic akifungwa na Daniil Medvedev kwa seti 2 ya 6-3 na 6-3. Kwa heri kwa sasa.
Shukran Omar.